To the next round of elections.
Kwingineko, jumla ya wawekezaji 14 wameingia katika eneo la Mai Mahiu la biashara sehemu ya Naivasha kule, huku tayari kampuni za kimataifa zikiwa zimeanza kuendeleza shughuli zake. Wawekezaji 7 wa kampuni za kimataifa wanatarajiwa kuingia katika eneo la Naivasha kufikia mwezi Juni mwaka huu na wataanza kuendeleza huduma zao kufikia mwisho wa mwaka ujao.
14 investors who have already been allocated land, we expect the creation of jobs to the tune of 2,800 jobs. At full capacity utilization levels, we expect a total of 8,000 jobs to be created. And these jobs will largely accrue first primarily to the locals, and this will be a major source of employment to our youth. This is actually, if I may sum it, like transferring the Japan motor auction to Kenya. Because instead of traveling all the way to Japan to buy cars, you can actually now buy the Japanese cars right here in Kenya, and you buy the car within the special economic zone at duty-free rate, and you only pay the duty component as the car leaves the special economic zone. So we are aware that to onboard investors at optimal capacity utilization level, we need the horizontal infrastructure. That horizontal infrastructure entails the road network, it entails the water and sanitation of sewerage facilities, if you want to call it. It entails ICT, it entails also electricity. We are liaising with the relevant agencies to ensure that they undertake their components of that horizontal infrastructure.
Na mtazamaji, kumalizia taarifa zetu ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia na ni aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega ambaye wakati mmoja alikuwa pia katibu katika chama cha UDA, Cleophas Malala, hatimaye kama ulivyofuatilia.